Azimio Raila Odinga amemwonya Rais Ruto dhidi ya kuwahangaisha magavana wa mrengo wa Azimio na kuwakandamiza katika utekelezaji wa kazi zao katika kaunti.
Akihutubia wanahabari baada ya kikao cha faragha cha vinara wa Azimio jijini Mombasa, Raila alisema kwamba wanaazimio wameafikiana baadhi ya hoja watakazowasilisha mbele ya kamati ya kitaifa ya upatanisho ambayo inafanya vikao katika ukumbi wa Bomas.
Mwanahabari wetu Fatma Bugu anauketwa taarifa hiyo kutoka wapi? Pwani.
Miongoni mwa masuala wanaazimio wameafikiana kuwasilisha mbele ya kamati ya kitaifa ya upatanisho ukumbini Bomas ni pendekezo la kuongeza mgao wa kaunti katika bajeti ya serikali kuu.
We recommend that the allocation of resources to counties should be increased from the current 15 to a minimum of 35%. This proposal will be presented before the National Dialogue Committee sitting at the Bomas of Kenya for consideration.
Katika hotuba waliotoa baada ya kukutana na magavana 17 na viongozi wakuu wa Azimio, Raila alidai serikali inatumia shuruti dhidi ya magavana.
County governors are trying hard to discharge their duties as prescribed in the 2010 Constitution. The national government is, on the other hand, trying much, much harder to pull down their legs and suppress them.
Kwa mujibu wa vinara wa Azimio, ni wajibu wa serikali kutoa fedha kwa kaunti zote kwa usawa na bila kuzingatia mirengo ya kisiasa.
Governors should be given a free hand in the management of the affairs and the discharge of duties in their respective counties. The national government's role is to fund them as per the law and not to coerce governors into submission.
Kadhalika, Azimio ameonekana kupinga vikali ubinafsishaji huduma za bandari za Mombasa na Lamu.
We are perturbed by the decision to have the port privatized or concessioned without public participation and the involvement of the county government of Mombasa. One would ask, why is the process shrouded in secrecy?
Fatma Bugu, NTV, Mombasa.